Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, lakini pia tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata katika supermarket na utazipata katika maduka ya dawa za asili yaliyo karibu na wewe. Leo nitafundisha somo la maisha hubadilika usiku wa manane. Kuna video moja niliwahi kuifundisha, giza ni dhahabu, nilikuwa namaanisha ni usiku wa manane. Leo nitafundisha pia maisha hubadilika usiku wa manane. Kuna wakati mwingine unapitia maisha magumu sana, hujui hata nini chanzo cha ugumu unaopitia. Ukiangalia ulikuwa na biashara kubwa umefilisika, ulikuwa na mali zimeisha, una matatizo hayaeleweki, dunia ni kama imekutenga. Sasa unatakiwa utumie usiku wa manane, kwa sababu ukikaa karibu na Mungu wakati wa matatizo makubwa, Mungu huwa anashuka, atakuonyesha mambo makuu makubwa usiyoyajua. Kuna kitabu kimoja katika Biblia kinasema, aliandika Mfalme Sulemani, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na dhahabu, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe. Soma katika hadithi za Sulemani katika Biblia Takatifu. Sasa nimesema hivi, mara nyingi hizi video nyingi ninazofundisha nilipitia hayo maisha. Mimi wazazi wangu walifariki wakaniacha nikiwa mdogo. Kwa hiyo kupitia ugumu sana wa maisha, changamoto na nini, nilijifunza vitu vingi sana. Na ndio maana huwa sibagui dini ya mtu. Mimi nimesaidiwa na Waislamu. Kuna Waislamu waliwahi kunipa kabisa mtaji nikafungua duka. Nimesaidiwa na Wakristo. Wakati mwingine unapata matatizo kwa sababu ulikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, alafu baadaye ukaasi, ukamwacha. Kumbuka ndani yako, ndani ya moyo wako kuna mbegu ya Mwenyezi Mungu kwa dini yoyote. Pengine ulikuwa ni Muislamu mcha Mungu ukaacha, ulikuwa ni Mkristo mcha Mungu ukaacha, ulikuwa umeokoka ukaokoka ukamwacha Mungu. Ile mbegu kumbuka iko ndani ya moyo wako. Mbegu huwa ni lazima iote, hata kama utaasi, utamwacha Mwenyezi Mungu, utaenda huku na huku, utatapatapa, ipo siku utapigwa pigo ambalo litakulazimisha urudi, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna Mungu. Kuna mbegu ndani ya moyo wake. Mwenyezi Mungu huwa hamuachi mtu yeyote ambaye ana neno lake ndani yake. Akikuacha kabisa amekuchoka, ni kifo ndio kitafuatia. Ingawa binadamu wote watakufa, lakini wewe unaweza ukakatishwa umri wako kabla ya uzee. Umri wa kawaida wa binadamu kuishi ni mpaka miaka 70 mpaka 100, ndio neno la Mungu inavyosema. Sasa kuna hadithi moja katika Biblia. Kuna mitume wa Yesu walikuwa wanaitwa Paulo na Sila. Walikuwa ni watu ambao wanaomba, watu wanapona, walikuwekea mikono unapona. Paulo aliwahi kupofuka, alikuwa akiua watumishi wa Mwenyezi Mungu, Mungu akampiga upofu, akapona, akamtumikia Mungu akawa mtakatifu. Sasa kuna siku moja walienda kuhubiri katika nchi fulani, nafikiri kwa ni Italy kule, wakakamatwa Paulo na Silas. Wakafungwa gerezani katika vyumba vya ndani, yani maanake ni vyumba vyenye ulinzi mkali sana. Lakini wale maaskari hawakuamini, wakawafunga na minyororo. Na bado hawakuamini, wakaweka na walinzi karibia 7 kuwalinda, kushoto na kulia, yani kote kuwazunguka. Paulo na Sila walikuwa wamekamatwa ili kesho yake wauawe, wachinjwe. Sasa wakawa hawakuweza kusali kwa sababu walikuwa kwenye mateso makali. Fikiria kufungwa minyororo, fimbo za chuma hizo, kufungwa minyororo. Walichofanya wakaanza kusali na kuimba. Walivyoanza kusali na kuimba, Mwenyezi Mungu akasikia kilio chao na nyimbo. Na ndio maana wanasisitiza sana, pendelea sana kufanya meditation ya nyimbo. Either uimbe, usikilize mziki, na unaposikiza mziki imba na wewe, nenda sambamba na ule mziki. Mwenyezi Mungu huwa anashuka katikati ya nyimbo, katikati ya sifa. Baada ya kuwa amesikia, fikiria walikuwa wanasali Mungu hakujibu, wakatenda miujiza Mungu hakujibu, lakini walipoanza kuimba usiku wa manane na kusali, Mungu alisikia zile nyimbo.
Alisikia zile dua, yale maombi ya usiku wa manane, akashuka, akatuma jeshi la malaika, minyororo ikafunguliwa na milango yote ikafunguliwa, na Mungu akawafanya wale maskari wakalala usingizi wote, gereza zima, hakuna hata mtu aliyesikia. Na Paulo na Sila wakatoka na wakaondoka. Mungu aliokoa na kifo. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuokoa na kifo kupitia dua za usiku wa manane, kupitia nyimbo. Mungu anakaa katikati ya sifa. Yeah. Zamani Lucifer, shetani, kabla hajatupwa mbinguni, alikuwa ni malaika wa sifa. Mungu anapenda sifa. Unapomwimbia Mungu, Mungu anajibu haraka sana. Najaribu siku moja tu, fanya dua, imba nyimbo 7 usiku wa manane, anzia saa 6 pale mpaka saa 9. Halafu sali Mwenyezi Mungu, muombe ukiwa katika shida kubwa. Halafu ukishamuomba, ukimaliza kusali tena, jitahidi usali angalau hata masaa 2. Ukiwa katika shida kubwa, kama ni shida ya kawaida sali hata dakika 30. Halafu ukimaliza kusali imba tena nyimbo 7. Nakupa siku 21, siku 7 mpaka 21, changamoto yoyote unayopitia itaisha. Ukiona bado unaendelea mpaka siku 40, Mungu anajibu ndani ya siku 40. Ukiona ndani ya siku 40 Mwenyezi Mungu hajakujibu, haikuwa mapenzi ya Mungu, badilisha kitu kingine. Lakini katika kusali na kuimba, Mungu anaweza kukuonyesha katika ndoto na maono nini unatakiwa ufanye, nani unatakiwa umuone. Sasa wakati unasali utasoma kitabu cha Zaburi. Kama wewe ni Mkristo, kama tofauti na Mkristo tumia aya ya dini zako, kitabu chenu kitakatifu. Mimi ni Mkristo, natumia kitabu cha Biblia. Utasoma kitabu cha Zaburi sura ya 147 mstari wa 2 na wa 3. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zako. Huwakusanya. Bwana ndiye aijengaye Israeli. Mungu ndiye anajenga Israeli. Maana Mungu ndiye anajenga maisha yako. Israeli ni maisha yako, Yerusalemu. Inamaanisha Yerusalemu, sio Israeli, Yerusalemu. Huwakusanya waliotawanyika katika Israeli. Unaweza kuwa umetawanyika, watu wamekuacha, haueleweki uliko, lakini Mungu atakukusanya, atakurudisha. Atakurudisha mali zako. Mwambie Mungu akurudishie mali zako zilizopotea. Kuna kipindi mimi nilifilisika mpaka nyumba yangu ikataka kuuzwa na benki. Nikawa nachukua zile risiti za benki ambazo nilikuwa nafanya marejesho, namlilia Mungu, naambia Mungu naomba hizi hela zirudi. Na kweli Mungu akafungua milango, nikaanza kupata hela tena. Naona na niliweza kulipa yale madeni ya benki. Lakini siri kubwa nilikuwa naamka saa 6 usiku mpaka saa 10 kamili ndio nalala. Nikichelewa sana 9 kamili nilikuwa nimeweka alarm kwenye simu yangu, 9 kasoro iniamshe. Nitasali masaa 2, saa 9 na saa 10 yote, saa 11 ninalala. Na kuhakikishia madua za usiku wa manane, changanya na sifa kwa dini yako yoyote. Mungu anajibu ndani ya siku 7, kama sio siku 7, siku 21, kama sio siku 21, siku 40. Mungu atakuinulia mtu ambaye atakutendea miujiza. Mtu ambaye atakupa hatima ya maisha yako, hata kukuongoza tu, Bwana pita hivi, pita hivi. Kwa hiyo pendelea sana kuamka usiku wa manane kufanya dua. Lakini pia faida nyingine ya kufanya dua usiku wa manane, inaleta furaha na inaondoa tabia mbaya zozote, na Mungu atajibu kwa moto, kwa haraka sana. Kama unafunga, linyime tumbo lako chakula, Mungu atende muujiza. Ukiwa labda kwa mfano mimi kuna kipindi nilikuwa napitia, nilikuwa mlevi sana wa pombe. Nilikuwa nakunywa pombe kuanzia asubuhi, yani nikiamka asubuhi, nakumbuka nilikuwa nakaa na kreti zima la pombe nyumbani. Asubuhi lazima ninywe bia 3 au 4 ndio niende kazini. Mchana kabla sijala chakula cha mchana lazima ninywe hata bia 3. Usiku pia ninaenda kwenye pombe mpaka saa 8 usiku. Yaani sijui hata nilikuwa nalaga sana, na huwa najiuliza hivi nilikuwa naishi yale maisha. Baadaye Mungu mamangu mimi alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa anasali sana, alikuwa anatuombea sana. Nadhani yale maneno ya Mwenyezi Mungu yalikuja kutoa, nilikuja kupata mapigo sana, nikapata adhabu sana, nikarudi kwa Mwenyezi Mungu. Na nilivyorudi nilifunga siku 21. Addiction yoyote, pombe, si madawa ya kulevya nini, ile ni addiction, ni roho, ni spirit. Inakwenda kucontrol. Kwa baada ya kufunga siku 21, ile hamu ya pombe ilitoka kabisa. Mimi naweza kukaa mwaka mzima sijaonja, labda nikinywa ni wine. Tena labda siku nimeamua, leo nina mawazo, acha nikasikilize kamuziki kidogo ninywe na wine. Unaona? Kwa hiyo jifunze sana kufanya dua. Tabia yote mbaya inaondolewa kwa dua. Siku 7, siku 21, lakini siku 21 ndio nzuri. Ile inaondoa addiction yoyote. Siku 21 mwanzo utapata shida. Nakumbuka hata mimi wakati naanza kufunga, wakati mwingine nilikuwa nikifungua, baada ya kufungulia hata uji nafungulia bia. Na nashukuru Mungu nilikuwa na mchungaji ambaye alikuwa muelewa sana. Alikuwa ananiambia wewe kunywa tufungulie bia zako utakuja kuziacha mwenyewe. Na kweli nilikuja kuacha, lakini ilinichukua wiki 3. Naamka usiku wa manane na sali, na tulikuwa tunasali kanisani tunaimba.
Tunaingia saa 6 mpaka saa 10 tunarudi. Unaona, kwa siku 21. Kwa kuna mfungo siku 21 kila baada ya miezi 6 tunafunga siku 21, kila baada ya miezi mitatu 6 tunafunga siku 21. Na tulikuwa tunafunga kwa wiki mara moja. Kwa mifungo midogo midogo. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa ya kutumia usiku wa manane. Mfungo wa siku 40 pia unarudisha wateja. Kwa mfano ulikuwa na wateja wakaondoka, funga siku 40. Kula jioni, lakini kumbuka kuamka usiku wa manane kumwomba Mwenyezi Mungu, kuimba, jitahidi zisipungue nyimbo 7. Imba kwa dini yako, msifu Mwenyezi Mungu. Halafu na fanya hivyo mpendwa mtazamaji, nafikiri kwa leo niishie hapa, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kwa ugonjwa wote sugu uliokushinda, umejaribu na huku na huku imeshindikana, zipo dawa dozi za siku 7, kuna dozi za mwezi mmoja na kuna dozi za miezi 2. Itategemea na aina ya ugonjwa. Huwa naambia magonjwa yanayotibu katika video zingine. Na ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2 utazipokea. Nje ya Tanzania inachukua siku 7, wiki moja. Watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile. Ukiwa na shida yote ya muhimu, nenda kwa moja kwenye profile, niandikie message ama nipigie. Ukipiga wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana. Wengi wanasema wananikosa, andika message. Wewe andika tu doctor, doctor nakutafuta. Napiga sikupati, mimi nitakupigia. Kweli simu yangu inakuwa busy sana. Kwa watu wa YouTube, namba yangu ya simu huwa iko kwenye kila video ninayowekea. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.